Leo Agosti 27 mwaka 2018, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa ameiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu impatie muda wa wiki 3 ili atafute wakili mwingine kwa kuwa wakili wake Jeremia Mtobesya amejitoa. Msigwa pamoja na viongozi wenzake 8 wa Chadema akiwemo Freeman Mbowe wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo uchochezi na kufanya mkusanyiko usio halali. Kwa pamoja viongozi hao walipaswa kusoma maelezo ya awali yani PH mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, lakini imeshindikana kwa sababu mshtakiwa wa tano Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime Mjini anaumwa. Naye wakili wa utetezi Peter Kibatala alieleza mahakama kuwa mshtakiwa Msigwa kwa sasa hana wakili, kwani awali alikuwa akitetewa na wakili Jeremia Mtobesya ambaye amejitoa. Baada ya kueleza hayo Kibatala, Msigwa alinyosha mkono na kuieleza mahakama kuwa impatie muda wa wiki 3 ili aweze kutafuta wakili mwingine. Kutokana na ombi hayo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 27 mwaka 2018 ili washtakiwa wasome maelezo ya awali. Washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 Dar es Salaam. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa story nyingine zaidi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.